Almautu babu wa kullu nnasi dakhiluhu. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi albarrati alkiram. Ndugu zangu, nimesimamishwa mahala ambapo pagumu sana, lakini nimelazimishwa niseme, na kusema sio kazi. Watu wote duniani wanasema, na maneno yako mawili tu, aidha mtu aseme vibaya au aseme vizuri basi. Sasa katika hayo maneno mawili, ikitokea nimesema baya munisamehe, na nikisema zuri lichukueni mulifanyie kazi. Leo tuko kwenye kikao ambacho cha huzuni sana, na tunayohuzunikia hapa maiti ambao ni ndugu zetu, wazee wetu, mama zetu, watoto wetu ambao sasa wako tahta al-ardh, wako chini ya ardhi, tayari wameshatafunwa viungo vyao, wameshaoza baadhi yao, na wengine wako katika hali kama walivyoumbwa na Mola wao. Ndugu zangu, mwanadamu mwenye akili akatumia vyema akili yake aliyopewa na Muumba, huyu ambaye yuko hai inatakiwa alete mazingatio kwa yule aliyekufa. Ikiwa mwanadamu anaishi duniani, anakula vyakula vya Mola na anakunywa vinywaji vya Mola, anavaa mavazi na anaishi katika mazingira hayo, katumia neema za Mola, lakini hana mazingatio, sisi twasema yuko chini kuliko waliokuwa chini, kwa sababu laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Mwenyezi Mungu anasema bila shaka tumemuumba mwanadamu katika umbo zuri mno. Thumma radadnahu asfala safilin, kisha tukamrejesha mwanadamu akawa chini ya walio chini kabisa, akawa mtu dhaifu. Lakini hilo karejesha yeye mwenyewe, Allah akamalizia. Ndugu zangu, mimi nahuzunika sana, ninahuzunika pindi ninapoona leo tumekusanyika kwa pamoja, wanawake, wanaume, pamoja na watoto wa kike na watoto wa kiume, tupo mahala hapa na tukashiriki katika jambo ambalo la lazima katika Qur'ani takatifu. Jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika Qur'ani, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Watu ambao waliumbwa na Mola wakaishi ulimwenguni kisha wakafariki wakaingia tahta al-ardhi, wakawabakisha ndugu zao juu ya ardhi, wakafuatia baada ya hawa watu waliokuwa hai wana maneno wanasema, Rabbana, e Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi, wal ikhwanina, na wale ndugu zetu, alladhina sabaquna bil imani, waliotutangulia wakatutangulia katika imani ya Kiislamu. Wala taj'al fi qulubina ghilla, usijalie katika vifua vyetu chuki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo kashika kile cha kukaangia samaki, yani kashika maisha yetu. Na yule mtu anayekufa sawa sawa na samaki aliyotolewa kwenye kikaango na mkaanga samaki. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tutamvuta mmoja baada ya mwingine kiasi ambacho wenyewe hawafahamu. Mwakani sitegemei nitakuwepo mimi au wewe, wenda dua hii wakashiriki wengine.
Nataka ujibu wewe sasa hivi kwa haraka tu. Al-Imamu Ghazali kwenye kitabu chake Bidayati wa Nihaya ana maneno anasema, yasikilizeni haya maneno, upige hesabu zako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati baina 60 ila 70, umri wa kila mmoja katika umati wangu ni miaka 60 mpaka 70 tu. Lakini wale waliokufa chini washakaa zaidi ya miaka 60. Babu yako hajatoka mpaka leo, na babu yangu mimi, na hatujui atatoka lini. Al-Imamu Ghazali anasema hivi, kwa neno hili la Mtume inatakiwa kila mtu sasa aitumie ile nafasi aliyosema Mola, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafs ma qaddamat lighadi, enyi mlioamini, kila mmoja wenu atazame nini katanguliza kwa ajili ya akhera. Kwa wiki, kila siku ya Jumamosi. Naomba hiki mkifate, kifuatilieni vizuri, mchukue vitu katika kikundi hiko. Akina baba ambao nyinyi akina baba ndio wasimamizi wa nyumba hizi, ikiwa mke wako umempeleka yale tikekuwa amekuja nayo nyumbani kwako, na ikiwa wewe una mama una mtoto wako mdogo asomi madrasa, tafuta madrasa mpeleke kwa haraka sani, kwa haraka kabla hujaingia chini ya ardhi. Insha Allah. Nilikuwa Keko Machungwa jana, nilikuwa naongea na shekhe wa kata wa BAKWATA, shekhe wa BAKWATA wa kata, shekhe wa kata wa BAKWATA anaitwa Shekhe Hamisi. Tulikuwa tunapambanua, tunaweka tuna discuss namna gani Uislamu utaenea Keko Machungwa, kata ya Keko pamoja na Keko Mwanga yote kiujumla na Keko Machungwa. Alhamdulillah, shekhe ameelewa na yeye amewaomba akina mama iliyokuja mwende msikitini kwake. Jumamosi hii, Jumapili tutakuwa na mkutano mkubwa Keko Machungwa, maimamu wote na walimu wa madrasa kama tulivyofanya pale msikitini kwangu pale Gifti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze zote, kwa sababu aliyekuwa hai ndio anatakiwa afanywe juhudi zaidi kuliko aliyekufa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.